Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ni siku yetu ya Ijumaa, siku ambayo Mungu anaenda kufanya miujiza ya kufungua malango yako, ya kufungua milango yako, milango yako ya kila section ambayo Mungu ametupatia milango 7 siku ya leo. Mungu ametupatia milango 7 siku ya leo. Kwa hiyo milango hiyo 7 tunaenda kuifungua kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa 7 kwa yale ambayo atakaye kwenda kutufundisha siku ya leo. E Bwana, basi kaa vizuri sasa, ushike peni yako, shika Biblia yako, notebook yako, ili tutakapoenda kuanza kufundisha basi uwe tayari. Ambalo tutakaloenda kulisimamia leo, tunaenda kuyasimamia masomo mawili. Somo hilo litakuwa somo la kwanza, Isaya katika sura ile 45 mstari wa kwanza mpaka wa 18, na Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Huwa napenda sana kufundisha katika masomo ya mafungu katika jina la Yesu. Inamaanisha ya mafungu kwa urefu wa mafungu, ili uweze ukajua, yani kuanzia somo la kwanza labda katika vipengele vya maandiko. Twende mbele za Bwana ukiwa kazini, ukiwa uko njiani, ukiwa kwenye biashara yako, ukiwa hospitali, ukiwa sehemu yoyote. Mafundisho haya yazungumza na siku yako ambayo tunayoanza kuanzia saa 10 mpaka saa 12 asubuhi. Pale unapoamka asubuhi, anza kuzungumza na siku yako. Milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya baraka, milango ya uponyaji, milango ya uchumi, milango hiyo yote kama ilifungwa siku ya leo, tunaenda kuifungua. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu roho hai, ninawaleta watoto wako wa kiume na wa kike, watoto na vijana, wafanyakazi katika jina la Yesu Kristo, walimu, wakurugenzi, mameneja, mawaziri, maraisi. E Bwana Yesu, somo la leo nalileta mikononi mwao katika jina la Yesu, naleta mikononi mwako Yesu. Kama kulikuwa kumefungwa kitu chochote siku ya leo, e Bwana, milango hiyo iliyofungwa Yesu ikafunguliwe siku ya leo, ikafunguliwe mashariki, ikafunguliwe magharibi, ikafunguliwe kaskazini, ikafunguliwe kusini, ikafunguliwe magharibi, kaskazini, kusini, ikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, na mashariki pia. Naomba nenda ukaongee na watoto wako siku ya leo. Ni kitu gani walichofungiwa kwenye milango yao siku ya leo? Wamefungiwa nyota zao zisifanye kazi. Baba, leo ukazifungue zikafanye kazi. Wamefungiwa miguu yao ili isiweze kutoka nje ya milango yao, leo waweze wakatoke nje. Wamefungiwa mikono yao ili wasiweze kutoka, katika jina la Yesu leo ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, ninatuma malaika wako kama ulivyotuma kwa Petro pale gerezani, siku ya leo wakafunguliwe milango yao waliofungwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, e Bwana, tunakwenda kinyume kabisa na roho za visasi na malipizi. Baba, tembea na watoto wako, watetee watoto wako, na mimi nikiwa kama Koreshi siku ya leo, kama Petro siku ya leo, na mimi nikiwa kama kuhani siku ya leo, katika jina la Yesu, mchungaji wako mimi Mary Komba, katika jina la Yesu, e Bwana, ninasimama mbele yao siku ya leo, ninakuwa kiunganishi chao, e Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kama vile pale kanisani walivyoomba kumwombea Petro, na mimi siku ya leo nimekaa hapa katika madhabahu ya Zungumza na Siku Yako, ninawaombea hawa baba, ninawaombea hawa mama, ninawaombea wafanyabiashara, ninawaombea wafanyakazi, ninawaombea nikisimamia kupitia hiyo Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka ule wa 18 na Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka 19. E Bwana.
Ninaamini Yesu, wewe unaweza. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Ukisema ndio, hakuna anayekataa. Ukisema ndio, hakuna anayepinga. Ukisema ndio, hakuna anayezuia. Fungua malango ya huyu mama yaliyofungwa, fungua malango ya huyu kijana yaliyofungwa, fungua malango ya huyu mtoto yaliyofungwa, ya huyu mzee. E Bwana, ninataka malango ya afya leo yafunguke, ninataka malango ya kazi leo yafunguke, ninataka malango ya biashara leo yafunguke, nataka malango ya uchumi leo yafunguke, nataka malango ya kibali leo yafunguke, nataka malango ya connection leo yafunguke, nataka malango ya mahelpers leo yafunguke, nataka malango Bwana, nataka malango ya kupona leo yakafunguke. Haijalishi wanaumwa kitu gani Bwana, haijalishi wako pale Ocean Road Bwana, wanaumwa kansa Bwana, siku ya leo kama walifungiwa malango hayo kwamba waumwe tu wafe, siku ya leo watafunguka katika jina la Yesu. Leo kataa katika jina la Yesu, hakuna ugonjwa wako wewe. Leo usema kwamba uponyaji wangu Mungu ameniponya, ameniponya uponyaji wangu kwa kila ugonjwa ambao unaokusumbua. Useme mimi leo Mungu ameniponya, mimi leo Mungu amenifungulia mlango katika jina la Yesu Kristo wa uponyaji. Tunazungumza na malango yaliyofungwa kwa maana ya kwamba wamewekewa na walinzi mlangoni ili kwamba wewe huo ugonjwa ubaki hivyo hivyo. Siku ya leo tunakutoa katika hilo gereza la magonjwa, tunakutoa katika kile kifungo cha magonjwa kama vile alivyotolewa Petro. Petro alikuwa amelala tu, lakini siku hiyo Mungu alimtuma malaika wake aende akamfungulie katika jina la Yesu. Hebu fikiria Mungu alivyokuwa wa ajabu. Na katika vituo hivyo vinne, na vile vile alituma na watu wanne wanne. Tunaposema wanne wanne, inamaanisha mashariki wanne, kaskazini wanne, kusini wanne, magharibi wanne. Wewe uko katikati, umefungwa minyororo miguuni, umefungwa pingu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo hiyo nne nne naenda kuipangua. Umefungwa na adui wa aina gani? Umefungwa na kifungo cha aina gani ili usitoke kwenye hayo magonjwa? Leo tunamtuma malaika wa Bwana. Mungu anamtuma, anaenda kuwapangua wale walinzi wanne, wale askari wanne wanne, na katika majeshi vituo vinne. Hey, ribo shandarabasakata ya basika. Ninasema na wewe mzimu leo, nasema na wewe mchawi leo, nasema na wewe majini leo, nasema na wewe mganga wa kienyeji leo. Na mimi kama kanisa nimesimama mahali hapa katika madhabahu yazungumza na siku yako leo, unaenda kutoka, na mimi nimesimama kukuombea wewe, na hata utakapokuja Yesu, yule Roda atakaye kufungulia wewe siku ya leo na kutangaza ya kwamba umekuja, unagonga hodi, ufunguliwe. Hata lile kanisa lilishangaa, lakini leo utafunguliwa, utaingia kwa jina la Yesu, kwa maana umetoka gereza la kwanza, umetoka na sasa Roda kama mtumishi anasikia sauti yako unayogonga, atakufungulia mlango, utaingia ndani kwenda kuchukua vitu vyako, kwenda kuchukua kazi yako, kwenda kufanya biashara yako, kwenda kukaa katika uponyaji, kwenda kupata fedha na financial zako, uchumi wako utaenda kukaa sawa. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu siku ya leo, wewe umebarikiwa, wewe ni tajiri. Pokea biashara zako, pokea fedha zako, pokea watu wa kusaidia, pokea muunganiko ya watu mbalimbali, iwe ni mataifa na kitaifa, katika jina la Yesu, amen. Isaya 45 mstari ule wa kwanza. Haleluya! Hebu twende tukasome. Kwa majina naitwa Dr. Pastor Mary Anthony Komba, nabii wa Bwana. Haleluya. Kwa maana hiyo niko mahali hapa ili kusema na wewe, ili kutoa ushauri na wewe, ili kuongea na wewe, ili kueleweshana.
Ukiwa na shida yoyote nipigie simu. Ukiwa na shida yoyote nipigie simu kufungua malango yako. Haijalishi milango gani, na milango 7 siku ya leo. Hebu mwambie Pastor Mary leo ana milango 7 ya kukufungua. Kwa maana mimi leo ni Koreshi niliyotumwa na Mungu kuja kusema na watoto wa Mungu, watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Biblia tunapoenda kusoma, unafungua kusoma neno la Mungu, tunamshinda shetani kwa neno. Haleluya, amen. Kwa hiyo na mimi napenda sana kusoma Biblia. Utashika namba yangu ya simu 0710 400 744. Email Komba Mary 431@gmail.com. Ukitaka kuingia kwenye YouTube au Facebook, H.E space Doctor, utaandika Dr. Mary Anthony Komba, utanipata pale, au Dr. Pastor Mary au Dr. Nabii Mary Anthony Komba, utanipata pale. Na WhatsApp 0710400744, utanipata moja kwa moja. Ninawapenda sana kwa jina la Yesu. Basi twende sasa tukasikilize neno.